Maanake nikavituka tu nikasema sinanii tena.
Halo, naam, salamu hali yako? Nitumie message, nitumie message ya kawaida tu.
Huo hapo.
Tatizo linawagharimu Watanzania walio wengi ni kuto kusoma kile wanachokifanya, na mtu akiamini tu hii imetoka hospitali, basi yeye hana dauti nyingine tena. Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu huwezi kuwa unakula ARV ukaenda kupima kile kipimo,
Aha,
lakini wewe ulinunua tu ukapima, lakini hukusoma yale maelezo na kila kitu.
ndio maelekezo yaliyomo.
Ehe, kwa hiyo na huyu alikuwa ananipigia hapa,
Ndio.
yeye ni daktari, naye alikuwa hajasoma hivyo hivyo. Kwa hiyo inapima infection yoyote ile kwenye damu.
Aha,
Sasa unapokula zile ARV ni uchafu ule kwenye damu, kwa hiyo lazima ireact pale.
sawa sawa.
Kwa hiyo kwanza ukisoma utaona tofauti, lakini vile vile yale madawa unaokula, na ndio maana kipimo cha kwanza, mstari wa kwanza unakuwa mweusi, ule wa kule mwisho unakuwa mwekundu, unakuwa hafifu.
Ndio, imekuwa hafifu kidogo, lakini imechora yote. Nikasema eh, ama mavipimo yao bwana si nikayaacha.
Naam. Hello.